Vituko vya Mtaa wa Saba.
Naam, karibu katika mtaa wa saba. Mko tayari? Tuko tayari. Mko tayari ni wapashe? Tuko tayari. Haya basi, tuliza tuliza hivyo. Naam, nakupeleka hadi wapi? Taita. Taita kule nakwambia. Mvutaji bangi alipotiwa na mamake kituoni. Da, nakwambia ilikuwa ni mambo. Mama alishangaza wakazi na wakashtuka. Manake mama mwenyewe anapeleka mwanawe kwa polisi na akasema ya kwamba da, kijana wake amekuwa na mazoea. Kijana anavuta bangi na anauza bangi. Sababu kana kwamba kijana mwenyewe alikataa kwenda shule katakata, akakataa akasema yeye shule hakanyagi. Sasa amekaa pale nyumbani, kijana hafanyi kazi, kazi ni kuuza bangi pale na kuvuta hadharani, maanake alikuwa anadanganya mamake ya kwamba ile sio bangi. Unajua mama hajui ile harufu. Lakini baada ya muda majirani kumueleza kwamba da, harufu ya bangi huwa inasikika pale kwako. Mama akaona da, hapa moja kwa moja hadi kwenye kituo cha polisi, manake jamaa alianza kuleta hasara kwa nyumba, manake fanyi kazi, lakini chakula kiwekwa mezani, da, ungafikiria jamaa yani hakuli ya kushiba, anakula ya kumaliza. Mama mwenyewe unapeleka kuripoti mtoto wako pale afungwe ili apate adabu.
Mtaa wa Saba kwa vimbwanga na vituko.